Can't believe you let this cat race short us again, man.
Yo, Lou, I told this cat I ain't gonna do no gig with this nigga. Yo, you know K was here?
You wanna get
Boy over there in the cut. You seen her? Let's go take care of that.
right?
You know what I'm saying? For my niggas that feel it, throw your hands up, you know what I'm saying?
Yeah.
It's for my honeys that know how we do.
It's a pleasant surprise to see you here.
Big surprise. You about wet your pants when you saw me.
I'm happy to see you, though.
She happy? I like her dress cheeks. Man, just go. Get off me.
What's up?
I can't believe you.
Now I'm in love with these two chicks. I don't know which one to pick. My feelings for them both are getting thick. Now am I wrong? 'Cause I don't wanna lose none of them.
Hadithi yangu inaanza hapa. Nilikutana na msichana wa kwanza mrembo, akawa rafiki yangu. Akaelewa misimamo yangu, tulicheka pamoja, tulizunguka mitaani pamoja, akawa mwanga katika maisha yangu ya giza. Lakini kabla sijajua, msichana wa pili akaingia maishani mwangu. Naye pia alikuwa kipekee, alinifanya nijisikie tofauti, alinipa mapenzi ya aina nyingine. Lakini sasa nikaingia mtegoni, nipo katika yao, moyo wangu ukagawanyika vipande viwili. Nikawa nacheka na mmoja, halafu napokea ujumbe kutoka kwa mwingine. Nikaanza kuwa na wasiwasi kila mara simu ikilia. Nikaingia kwenye ulimwengu wa mwendawazimu, dunia yangu ikawa kichaa. Nikawa najiuliza nifanye nini? Siwezi kumuumiza yeyote kati yao, lakini sasa kila hatua ninayochukua najua kuna mtu atajeruhiwa. Ndio maana nikaita Me and My Crazy World. Ndio maana nikaita Me and My Crazy World. Mimi na ulimwengu wangu wa ajabu, mapenzi yangu yaliyogawanyika, nafsi yangu ikachanika, na moyo wangu ukiniambia, Chicks, unafanya kosa kubwa. Siku zote maisha ya mapenzi ya mtaa yana changamoto zake, lakini hili ilikuwa kali kuliko zote. Hiyo ni moja kati ya kazi kutoka kwa kundi maarufu la hip hop la Queens, New York Lost Boyz, na wimbo ni Me and My Crazy World.
Had the love, yo, still went for her. Even copped a pair of kicks on the strength for her. Yo, chatted, talked about see you later. From that moment on, I knew that I had the data.
Hii ni hadithi ya mapenzi, utata na mtego, moyo uliochanganyikiwa. Wimbo huu ulikuwa miongoni mwa single bora zaidi kutoka kwenye albamu yao ya pili, Love, Peace and Happiness. Ulitolewa rasmi kama single mnamo mwaka 1997. Kama ilivyo kwa nyimbo nyingi za Lost Boyz, mhusika mkuu kwenye wimbo huu ni Mr. Cheeks au mwite Terence Kelly, ndiye aliyerap na kusimulia hadithi nzima ya wimbo huu. Wimbo ulitayarishwa na Big Dex pamoja na Ismo B, watayarishaji maarufu wa muziki wa hip hop wa wakati huo. Wimbo huu unatufunza na unaonyesha changamoto za kuwa na wapenzi wengi kwa wakati mmoja. Ni hadithi ya tahadhari kuhusu matokeo ya kuwa kwenye mahusiano ya siri na jinsi yanavyoweza kuvuruga akili na maisha ya mtu. Hii ni confession ya Mr. Cheeks kuhusu mapenzi yaliyojaa matatizo na hali ya kutokuwa na utulivu wa kiakili.
I got two honeys on my arms and I don't wanna let none of them go. I found I couldn't live with chicks 'cause they be too demanding, especially the ones that's never
Karibu katika Golden Bars ndani ya Backspin. Leo tunakwenda kuwajua kwa undani kundi la muziki wa hip hop linalokwenda kwa jina la Lost Boyz. Mimi ni Anko Sonyo, Pasco Mambo aka Mambo TZ ndio dereva wa safari hii ndani ya Backspin. Me and My Crazy World.
Come on. Yeah. Now I'm in love with these two chicks. I don't know which one to pick. My feelings for them both are getting thick. Now am I wrong? 'Cause I don't wanna lose none of them. Am I confused? 'Cause I don't wanna choose one of them. It's no doubt I think about my honeys every day.
Lost Boyz ni kundi la muziki wa hip hop lilotokea South Jamaica, Queens, New York City, Marekani. Lilianzishwa mwanzoni mwa miaka ya 1990. Wanachama mwanzoni walikuwa ni Mr. Cheeks au mwite Terence Kelly, rapa mkuu, Freaky Ta, Raymond Rogers, Hyperman aka MC, Fred Lou, huyu ni MC na mtangazaji, lakini Speak Nice, rapa na DJ. Kundi hili lilijulikana kwa kuleta sauti ya kipekee ya Queens na walileta mtindo wa maisha ya mtaani kwa kupitia mashairi yao. Mara nyingi walichanganya simulizi za maisha magumu, ucheshi pamoja na burudani. Lost Boyz walipata umaarufu mkubwa mwishoni mwa miaka ya 1990. Walianza kupata umaarufu kupitia wimbo kama Lifestyle of the Rich and the Shameless ya mwaka 1995, Rene ya mwaka 1996, moja ya nyimbo zao maarufu iliyosimulia hadithi ya mapenzi yenye mwisho wa kusikitisha.
Yeah. What? Come on. Come on. Niggas they be. Niggas they be. Shout out to Freaky Top, Pretty Loose, Nice, LB fans. Come on. Yeah.
Katika wimbo huu Wa Rene, Mr. Cheek anasimulia hadithi ya kweli au ya kufikirika kuhusu mapenzi yake na msichana anaitwa Rene. Ni wimbo unaoelezea jinsi walivyokutana, walivyopendana na hatimaye jinsi mapenzi yao yalivyokatishwa ghafla na tukio la kusikitisha. Mr. Cheek anakutana na Rene kwenye library, yani maktaba. Rene ni msichana mrembo, mwenye heshima na ana ndoto kubwa za maisha. Wanazungumza na wanaelewana vizuri na kuanza mahusiano. Wanaanza kupendana sana, wanatoka pamoja, wanajenga ndoto zao za maisha na maisha yanaonekana kuanza vizuri. Mr. Cheek anamsifia Rene kwa kuwa tofauti na wasichana wengine wa mtaani. Ni msomi na anajitambua. Sasa katika upande wa tukio la kusikitisha katika wimbo huu, mapenzi yao yanakatishwa ghafla Rene alipouawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Kifo chake kinaelezwa kama kilichotokea kwa bahati mbaya katika vurugu za mtaani. Sasa ujumbe katika wimbo huu ni kwamba mwisho wa wimbo Mr. Cheek anabaki na huzuni kubwa akikumbuka alivyompoteza Rene. Anatoa ujumbe kwamba maisha mtaani yanaweza kuharibu hata mambo mazuri, na you never know when someone close to you could go. Huwezi kujua lini mpendwa wako ataondoka duniani. Ujumbe mkubwa katika wimbo huu ni kwamba maisha ya mtaa yanaweza kuharibu ndoto nzuri. Mapenzi hata ya kweli yanaweza kukatizwa na vurugu za mtaani. Ni simulizi ya hasara na huzuni. Maisha yanaweza kubadilika ghafla. Mfano wa mashairi yake maarufu katika wimbo huu ni kwamba she was my shot from the block. Many times I cocked the Glock, called them punks was after my shot. She used it to laugh at him. But now I reminisce about my shot who's gone, 'cause I'm alone. I miss her. She used it to rub my back when I was stressed.
She said, Cheeks, do what you want. She said, I'm gonna feed the dog. I said, all right, well, I'ma roll this blunt. She came back with stretch pants and the ponytail and t-shirt. Hey, yo, fam, I got a tenderoni girl. We sitting on the couch chatting. We're smoking blunts off the balcony. We're staring at Manhattan. She started feeling on my chest.
Wimbo huu uliwagusa watu wengi kwa sababu ulionyesha upande wa hisia za mwanamke wa mtaa, sio tu uhusiano wa mapenzi wa kawaida, bali mapenzi yaliyojaa matumaini na huzuni.
Only one to go to see. But first dim the lights and turn up the Jodeci. I'm like, whatever, shorty rock, we could swing it like that. 'Cause on the real, this is where it's at. A ghetto love is the
Tukiangalia katika orodha ya albamu za Lost Boyz na nyimbo zake maarufu pamoja na miaka, ni kwamba tukianza na albamu ya kwanza ni Legal Drug Money ya mwaka 1996. Hii ndio albamu yao ya kwanza na maarufu zaidi. Ilihiti kuwa na nyimbo kama Lifestyle of the Rich and Shameless ya mwaka 1995, single iliyoleta maarufu kabla ya album. Wimbo wa pili ni Jeep Lex Coupes Bima Benz ya mwaka 1995. Wimbo wa tatu ni Rene ya mwaka 1996, Get Up ya mwaka 96, Music Make Me High ya 96 na The Yen ya mwaka 1996. Binafsi, miongoni mwa ngoma niliyopenda katika albamu hii ni wimbo namba 2 katika albamu hii ya Legal Drug Money, wimbo unaitwa Jeeps Let's Coupe Bima Benz ya mwaka 1995.
Yeah. Yeah. LB fam, finally up in this piece. Got my mans that put me on, you know what I'm saying? One shout out to the Uptown, you know what I mean? Word up. MCA, this is how we do every day. Me and Freaky Ty, hi, Pretty Lou, my man, Big Nice. We be getting down representing, so this is how it go. Let me let you know how it be in the GHE double DO. My name Ho. Let me run it.
Albamu ya pili ni Love, Peace and Happiness ya mwaka 1997. Albamu ya pili haikufanya vizuri kama ya kwanza, lakini bado ilikuwa na ngoma kali. Nyimbo ambazo zilipatikana katika albamu hii ni pamoja Me and My Crazy World, Beast from the East aliyomshirikisha A+ pamoja na Redman pamoja na Cannibals, Love, Peace and Happiness pamoja na Black Horse. Albamu ya tatu ni LB for Life ya mwaka 1999. Albamu hii ilitolewa baada ya kifo cha Freaky Tah. Ilikuwa na mafanikio ya wastani. Nyimbo maarufu katika albamu hii ni Chicks, Doing It for the Streets pamoja na Games. Albamu ya nne ni Lost Boyz Forever ya mwaka 2020. Albamu hii ilitolewa na Mr. Cheeks akiendeleza jina la kundi. Ilikuwa ni comeback baada ya miaka mingi. Baadhi ya nyimbo ambazo zinapatikana katika albamu ya Lost Boyz Forever ya mwaka 2020 ni pamoja na Aztec Money, Together pamoja na On the Road Again. Katika upande wa solo album ambayo alisimama Mr. Cheek mwenyewe baada ya kuvunjika kwa kundi, Mr. Cheek alifanya kazi binafsi. John P. Kelly ya mwaka 2001, Let's Camera Action ya mwaka 2001, Fred Knight ya mwaka 2001, Lakini nyingine ni Back Again ya mwaka 2003 pamoja na Hands High ya mwaka 2003. Katika upande wa tuzo, ingawa Lost Boyz walikuwa maarufu sana, hawakuwahi kushinda tuzo kubwa kama Grammy, lakini walipata nomination na heshima nyingi katika midahalo ya hip hop kwa mchango wao katika rap ya New York. Walipewa heshima katika maeneo mengi ya hip hop kwa mchango wao kwenye muziki wa mtaani. Tukiangalia katika upande wa matukio muhimu ya Lost Boyz, mwaka 1999 Freaky Tah aliuawa kwa kupigwa risasi, jambo ambalo liliathiri sana kundi hili. Baada ya tukio hili, shughuli za Lost Boyz zilidorora. Lakini tukio lingine ni Spigg Nice alihukumiwa kifungo jela kwa wizi wa mabenki na pia ilichangia kuvunjika kwa kundi. Sasa tukianza kuchambua, tukiangalia kuuawa kwa Freaky Tah. Freaky Tah ni nani? Jina kamili anajulikana kama Raymond Rogers. Majukumu katika Lost Boyz, hakuwa rapa sana, lakini alikuwa hyperman wa kundi, yani mtu aliyekuwa akiunga mkono kwa sauti, shangwe na kuongeza nguvu kwenye nyimbo za Lost Boyz. Alijulikana kwa nguvu ya jukwani na ucheshi wake. Katika tukio la kuuawa kwa Freaky Tah ilikuwa ni tarehe 28 mwezi Machi mwaka 1999 huko Queens, New York, kwenye kituo cha hoteli karibu na kusherehekea birthday party ya rafiki yao mmoja. Ilikuwaje? Freaky Tah alitoka kwenye sherehe ya birthday huko Queens. Alipokuwa akitoka nje ya hoteli alipigwa risasi kichwani. Ilibainika kwamba alilipuliwa kimakosa, risasi haikumlenga yeye awali. Malengo ya risasi hiyo ilikuwa kwa mtu mwingine, lakini kwa bahati mbaya Freaky Tah ndiye alikumbwa na umauti. Muuaji aliyeitwa Kelvin Jones alikamatwa na kuhukumiwa kifungo cha miaka 15 hadi maisha jela. Mauaji hayo yalihusishwa na uadui wa mitaani, yani gang related violence, hali ambayo iliwakumba wasanii wengi wa hip hop wakati huo, hasa kutoka Queens na maeneo ya jirani ya New York. Kifo chake kilivunja nguvu ya kundi. Mr. Cheeks alihangaika kuendelea na kazi peke yake, ingawa alifanya solo album baadaye. Mashabiki wengi walihisi kwamba Lost Boyz hawakuwahi kurudi tena kwenye kiwango chao cha awali baada ya kifo cha Freaky Tah. Tumwangalie Spigg Nice ni nani? Jina halisi anajulikana kama Ronald Blackwell. Nafasi katika Lost Boyz alikuwa ni rapa, mwanachama rasmi wa kundi pamoja na Mr. Cheeks, Freaky Tah marehemu pamoja na Pretty Lou. Alichangia sana kwenye rap na mistari ya nyimbo zao maarufu. Sakata la wizi wa mabenki lililomhusisha yeye kwenda jela ni ilikuwa ni mwaka 2003, takriban miaka 4 baada ya kifo cha Freaky Tah, ambapo ilikuwa ni mwaka 1993. Kilitokeaje? Spigg Nice alikamatwa na kushtakiwa kwa kuhusika na wizi wa mabenki kadhaa huko New Jersey. Kwa mujibu wa rekodi za mahakama, alihusishwa na wizi wa silaha kwenye mabenki manne kati ya mwaka 2000 na 2002. Ripoti zilieleza kuwa Spigg Nice alikuwa akihangaika kifedha baada ya kundi kusambaratika na akaingia kwenye dunia ya uhalifu. Alishtakiwa kwa mashtaka 25 ikiwemo wizi wa kutumia silaha, njama ya kutenda uhalifu, mashtaka mengine ya jinai. Hukumu yake mwaka 2003 alikutikana na hatia na kuhukumiwa kifungo cha miaka 37 jela. Baadaye alitumikia miaka 17 akatoka mwaka 2021. Kifo cha Freaky Tah mwaka 1999 kilishawahi kuyumbisha kundi, lakini kesi ya Spigg Nice iliwazika kabisa kama kundi zima. Mr. Cheeks aliendelea kama msanii wa kujitegemea, lakini Lost Boyz haikufanya kazi kwa nguvu kama ilivyokuwa miaka 90. East Coast Hip Hop ikapoteza kundi moja muhimu. Baada ya kutoka jela mwaka 2021, Spigg Nice aliachiwa huru baada ya kutumikia karibu miaka 17 gerezani. Baada ya kutoka, Mr. Cheeks alitangaza mipango ya kuleta Lost Boyz Reunion na wakatoa album inayokwenda kwa jina la Legacy mwaka 2023, jitihada za kufufua jina lao. Baada ya hapo, Mr. Cheeks alianzisha kazi ya kujitegemea na alifanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa kibao chake Lights Camera Action ya mwaka 2001. Mwaka 2020 Mr. Cheeks alirudisha jina la Lost Boyz na kutoa albamu mpya wakishirikiana na wasanii wapya. Hali yao kwa sasa ni kwamba kundi alipo kama vile zamani kwa nguvu, lakini Mr. Cheeks bado anawakilisha jina hilo akifanya shows na kutoa muziki mpya kwa jina la Lost Boyz. Muziki wao bado unaenziwa katika historia ya hip hop kama sehemu ya mafanikio ya rap ya miaka ya 1990. Kundi hili la Lost Boyz lilileta athari pia katika nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, kwani wasanii wengi waliweza kuiga ikiwa ni pamoja na miondoko, styles na hata majina kama Freaky Tah, Mr. Cheeks yalikuwa sio mageni kukutana nayo katika viunga vya wasanii wa muziki hapa nchini Tanzania. Mfano mzuri ni kundi la TLST ambapo walikuwa unamkuta mtu anaitwa Fred Lu na Mr. Tix ambapo walikuwa wakijifananisha na Lost Boyz na waliweza kuachia hits kali toka Bongo Records, ngoma iliyokwenda kwa jina la Fanya Fasta.
TLSD, Mr. T, Freddy Freddy Lou, P P Fun, fanya faster, fata pezi jo, fanya faster, fata pezi jo. Kama siku ya kwanza kukuona, moyo ulididunda, moyo nilisema nitalipataje tunda, kila nilipokuona jicho uwa kwako dunda, panda na masela kwa sababu walikuwa kupanda na kukusaga, lakini niliamini maneno ya wasagaji, maneno ya wakosaji, sitaka nisahau pale nilipotoa dukuduku ambalo lilikuwa likusibu moyo na kunikataa, bali nilikubali nami nilipata kibali cha mapenzi kwako, hata iwe mchana wa saa 6 siku sita kula cha hisi. Kwa kifupi unanichanganya, mtoto mzuri mwenye mwanya, achana na wanga watakuja kukudanganya. Mapenzi siyo pesa, nilipata kabila, niko tayari kulipa.
E bwana, tuhitimishe sasa kuwajua Lost Boyz na ngoma yao kali ya Music Make Me High. Wimbo huu ulikuwa single ya 4 kutoka kwenye albamu yao ya kwanza Legal Drug Money. Kwa wakati huo Lost Boyz walikuwa juu kwenye ramani ya East Coast Hip Hop na nyimbo zao zikipigwa sana kwenye radio pamoja na television za Marekani. Music Make Me High ulikuwa ni wimbo ulioleta vibe tofauti kidogo kutoka kwa nyimbo zao za mitaani, wakati nyimbo kama Gypsy Let's Could Be My Benz na Rene zilikuwa zinaeleza maisha ya mtaa na mapenzi. Wimbo huu ulikuwa sherehe ya muziki wenyewe. Wimbo huu unasifu nguvu na hisia nzuri anayopata mtu anaposikiliza muziki. Maneno Music Make Me High ni sitiari ya kusema muziki unampeleka juu, unamburudisha na kumtoa kwenye mawazo mabaya au matatizo. Unaonyesha jinsi muziki unavyoweza kuwa tiba kwa maisha ya mtaa yalikuwa magumu kwa vijana kama wao Queens, New York. Katika upande wa mafanikio, ingawa haukufika sana kwenye chati za Billboard kama Rene, ilifanya vizuri kwenye midundo ya radio, clubs na kwa mashabiki wa kweli wa hip hop. Remix yake ilipata uzito zaidi hasa kwenye mixtape na mtaa. Mistari maarufu kutoka kwenye wimbo Music Make Me High, I'm gone, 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 gone. Wimbo wenye vibe ya starehe, burudani na unapokutwa na msongo, muziki ndio dawa yake. Wimbo huo wa Music Make Me High uliendelea kuwa kumbukumbu nzuri ya enzi bora ya Lost Boyz, ukikumbukwa kama sehemu ya kipindi cha mafanikio yao kabla msiba huo mkubwa wa Afrikita ya mwaka 1999. Hao ndio Lost Boyz. Mimi naitwa Anko Sonyo, kwako Pasco Mambo aka Mambo TZ, na kuacha na Music Make Me High. Bye bye.
I'm saying, kid, it's only right to represent where I'm from. East Coast bomb line, but I represent wherever I go. I be on the West Coast, we be getting come with the fellas to poop on the with me loose, big and tie. Every day, you know how we do. I be rolling with the crew. We be having mad fun. Know me from day one. Now, back in lifestyles of the rich and shameless. Violating, they will end up nameless.
Yo, Raf, ring the alarm. I know Spig got my back, Freaky Ty sparks the charm giver. 1, 2 for my man Pretty Lou as I bless the rest of my New York City crew. As we continue to bring you the flame, representing LB from the cradle to the grave. Now how's that? One time for your mind. But what I write down the line, give sight to the blind. And I'm coming through with my click. What you gonna do when it gets thick? Gonna start your running and hiding? Is you gonna start your slipping and sliding? Man, I thought you had this game in the smash. Well, how do it feel with real? Mr. Cheeks, freaky, freaky tie, pretty, pretty Lou, spiggy, spig, nice, stay hot. For the money, 2 for the lie, 3 for my peoples in the struggle getting by. 4, Lou, spig, nice and freaky tie. Music makes me high. 1 for the money, 2 for the lie, 3 for my peoples in the struggle getting by. For my fam, Lou, spig, nice, freaky tie. Music makes me high. Mr. Sex sent me off with this drug called a trap. Plug me in, gave me the sign to react on. Whoever comes in my path. Hey yo, I make you feel the rap, kid. Are there any volunteers down to lose their careers? We fears no fears. Legal drug thugs coming through, that's the deal. Beyond 9-5, LB fam, keep it real. It's hard to squeeze, walking on the streets. 09 walk peace, and even my wife cheats. So I got to tally up and get it on, get it on. Word is born, word is born.